Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati, mada inahusiana na fedha. Sasa tuweze kuangalia maana ya fedha. Fedha ni kipimo cha thamani ya kitu. Tunaambiwa fedha ni kipimo cha thamani ya kitu. Kile kitu ambacho kinakuwa na thamani au kinapima thamani ya kitu fulani tunaita fedha. Fedha inalingana au inatofautiana kiwango cha thamani. Hutengenezwa kwa sarafu na noti. Tunaambiwa kwamba fedha huweza kutengenezwa kwa sarafu na noti. Fedha ya sarafu huwa katika mfumo ambao hutengenezwa kwa njia isiyo ya karatasi, lakini kwa noti ni ile fedha ambayo ipo kama muundo wa karatasi au inakuwa inafanana muundo wake na karatasi. Katika sura hii utajifunza thamani ya fedha, utatambua sarafu na noti za Tanzania. Kwa hiyo leo tutaweza kuangalia mfumo wa fedha na tutaangalia vile vile sarafu na noti za Tanzania. Je, Tanzania tunatumia sarafu gani au tunatumia noti gani? Utatambua fedha ya Tanzania iliyokuwa inatumika zamani pamoja na ile inayotumika kwa sasa. Kwa hiyo vile vile tutaweza kuangalia fedha ambayo ilikuwa inatumika Tanzania wakati wa zamani na vile vile tutaangalia fedha ambayo inatumika sasa. Na vile vile tutaweza kuangalia umuhimu wa fedha. Je, fedha ina umuhimu gani? Zoezi la marudio. Chunguza sarafu za Tanzania kisha jibu maswali. Tunaambiwaje zoezi letu? Tuweze kuchunguza sarafu za Tanzania afu tuweze kujibu maswali. Hapa namba moja tunaona shilingi 5 ya Tanzania kwa mbele namna gani inavyoonekana na kwa nyuma. Inayofuata ni shilingi 1. Tunaona jinsi gani kwa mbele inavyoonekana na kwa nyuma vile vile inavyoweza kuonekana. Shilingi 500 nayo inaonekanaje kwa muonekano wa mbele na kwa muonekano wa nyuma. Shilingi 200, shilingi 100 na shilingi 50. Kwa hiyo hii ni mfano ya sarafu ambazo zilikuwa zinatumika Tanzania au zinatumika Tanzania. Kuna baadhi yake ambazo zilikuwa zinatumika kwa wakati wa nyuma na kuna zingine ambazo zinaendelea kutumika. Hizi ambazo zilikuwa zinatumika kwa sasa hivi zingine baadhi yake hazitumiki, mfano shilingi 10 na shilingi 20. Hizi sarafu na shilingi 5 na shilingi 1 zilikuwa zinatumika kipindi hicho cha zamani, kwa hiyo sasa haziwezi kutumika. Namba moja, swali namba 1. Je, sarafu yenye thamani kubwa kuliko zote ni ipi? Tunaambiwa kutokana na hizi sarafu zetu kuanzia shilingi 1 mpaka shilingi 500, sarafu yenye thamani ni ipi? Namba 2. Je, ni sarafu ipi ina thamani ndogo kuliko zote? Ni sarafu ipi ina thamani ndogo kuliko zote? Namba 3. Ni sarafu zipi umewahi kuziona? Ni sarafu zipi umewahi kuziona? Namba 4. Je, sarafu zipi umewahi kuzitumia kununua vitu? Ni sarafu zipi umewahi kuziona kuzitumia vitu? Kusoma na kuandika fedha. Kwa sasa tunaenda kuangalia namna gani tunaweza kusoma na kuandika fedha. Chunguza bei za vitu kisha jibu maswali. Tunaambia tuchunguze bei za vitu afu kisha tuweze kujibu maswali. Namba moja yetu wametuonyesha kwamba kuna sahani. Sahani yetu inauzwa shilingi 1000. Kuna sahani ambayo inauzwa shilingi 1000. Namba 2 kuna samaki ambaye anauzwa shilingi 4000. Namba 3 kuna mchicha ambao unauzwa shilingi 500. Namba 5 kuna mikate ambayo inauzwa shilingi 1000. Na namba 6 kuna sufuria ambayo inauzwa 5000. Kwa hiyo tumeona hizi ni picha, tumeambiwa tuchunguze hizi picha na tuweze kujibu maswali. Tumeambiwa ni bidhaa ipi yenye bei kubwa kuliko zote? Kutokana na hizi bidhaa ambazo tumeweza kuziangalia hapa kuanzia namba 1 mpaka namba 6, ni bidhaa ipi ambayo ina bei kubwa kuliko zote? Namba 2, kati ya sahani na sufuria, kipi chenye bei kubwa kuzidi wenzake? Kipi chenye bei kubwa kuzidi wenzake? Namba 3, bei ya mkate ni shilingi ngapi? Tumeulizwa bei ya mkate wetu ni shilingi ngapi? Namba 4, ni bidhaa ipi yenye ubora yenye bei ndogo kuliko zote? Ni bidhaa ipi yenye bei ndogo kuliko zote? Namba 5, ni bidhaa zipi zina bei sawa? Ni bidhaa zipi zina bei sawa? Kwa hiyo zilikuwa ni sarafu za Tanzania. Sasa tuweze kuangalia noti za Tanzania. Noti za Tanzania zipoje au ni zipi hizo noti za Tanzania? Noti za Tanzania. Tanzania ina noti zenye thamani tofauti tofauti. Tunaambiwa kwamba Tanzania ina noti ambazo zina thamani tofauti tofauti. Je, thamani hizo zipoje au thamani hizo zinatambulikaje katika hizo noti? Au noti zote ziko sawa? Thamani ya kila noti imeandikwa kwa namba. Tunaambiwa kwamba thamani ya kila noti imeweza kuandikwa kwa namba. Kwa hiyo kila thamani ya noti imeandikwa kwa namba. Noti imeandikwa na thamani yake. Unaweza kutofautisha.
Tumeambiwa kwamba unaweza kutofautisha thamani ya noti kwa kutumia alama mbalimbali zilizopo katika noti hizo. Unaweza kutofautisha thamani ya noti kwa kutegemea au kutokana na alama mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa kwenye noti hizo. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika noti za Tanzania kuna alama mbalimbali ambazo zimeandikwa. Kwa hizo noti ndizo ambazo tutatumia kuweza kutofautisha thamani ya noti hizo husika. Zoezi la tatu. Chunguza noti hizi kisha jibu maswali yafuatayo. Tunaambiwa kwamba tuchunguze hizo noti alafu kisha tuweze kujibu maswali yafuatayo. Namba 1, kuna noti ya 5000 ambayo muonekano wake wa mbele inaonekana maandishi ya Benki Kuu ya Tanzania, inaonekana picha ya kifaru, vile vile inaonekana maandishi ambayo yameandikwa shilingi 5000. Vile vile kwa nyuma inaonekana kiwanda cha uchakataji wa madini. Inayofuatia ni noti ya shilingi 10,000. Kwa mbele kinaonekana kichwa cha tembo na kwa nyuma inaonekana eneo la posta. Namba 3, kuna picha ya shilingi 500. Kwa mbele inaonekana picha ya nyati, kwa nyuma inaonekana eneo la utamaduni. Namba 6, kwa mbele inaonekana picha ya Mwalimu Nyerere, kwa nyuma inaonekana ofisi. Namba 7, kwa mbele inaonekana simba, kichwa cha simba, kwa nyuma inaonekana jumba la makumbusho ambayo ni 2000. Kwa hizi ni picha ambazo tupewa ili tuweze kuziangalia, na tukishamaliza kuziangalia tueleze je, kuna nini, au tuweze kujibu maswali kutokana na hizi picha. Kwa hiyo tumesema picha ya 2000 kwa mbele inavyoonekana kwamba kwa mbele inaonekana kichwa cha simba na kwa nyuma inaweza kuonekana jengo la makumbusho. Shilingi 1000 kwa mbele kinaonekana kichwa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwa nyuma inaonekana ofisi. Shilingi 500 kwa mbele inaonekana picha ya nyati na kwa nyuma inaonekana kiwanda. 10,000 kwa mbele inaonekana picha ya kichwa cha tembo na kwa nyuma inaonekana posta. 5,000 kwa mbele inaonekana picha ya kifaru na kwa nyuma inaonekana kiwanda cha uchakataji wa madini. Kwa hizo ndizo noti ambazo tumepewa tuweze kuzichunguza. Hizi noti zina thamani gani au tuweze kuzijia maswali. Swali namba 1. Taja noti yenye thamani kubwa kuliko zote. Taja noti yenye thamani kuliko zote. Hilo ndilo swali namba 1, taja noti yenye thamani kuliko zote. Namba 2, ni noti ipi thamani yake inalingana na thamani ya sarafu mojawapo? Ni noti ipi thamani yake inalingana na sarafu mojawapo? Namba 3, noti ipi ina thamani ndogo kuliko zote? Noti ipi ina thamani ndogo kuliko zote? Namba 4, alama tatu zilizopo upande wa mbele wa noti ya shilingi 10,000. Tunaambiwa tuelezee alama tatu zilizopo upande wa mbele kwenye noti za shilingi 10,000. Sasa tuangalie tunawezaje kujumlisha fedha. Tuone namna gani tunaweza kujumlisha fedha. Tunafanya zoezi la majaribio. Tumepewa fedha zetu tuweze kujumlisha fedha. Tumeona zoezi letu la kwanza nasema kwamba shilingi 400 kujumlisha kwa shilingi 100, shilingi 400 kujumlisha kwa 100, na tutafanya na maswali mengine ili uweze kujumlisha fedha. Tuende kujumlisha fedha. Fedha huweza kujumlishwa kwa njia ya ulalo au wima. Tunaambiwa kwamba fedha huweza kujumlishwa kwa njia ya ulalo au wima. Kwa hiyo tuna njia mbili za kuweza kujumlisha fedha. Njia ya kwanza tunaweza kujumlisha kwa ulalo na njia ya pili tunaweza kujumlisha kwa wima. Tumepewa mfano wetu, tuweze njia ya kwanza tuweze kujumlisha fedha kwa njia ya ulalo. Tumepewa shilingi 3200 kujumlisha shilingi 1000. Shilingi 3200 kujumlisha shilingi 1000. Utachukua shilingi 3200 utaongeza shilingi 1000 ambayo thamani yake itakuwa ni sawasawa na shilingi 4200. Namba 2, shilingi 5000 kujumlisha shilingi 4000. Tumepewa shilingi yetu 5000 kujumlisha shilingi 4000. Tutajumlisha kama kawaida, tunaweza kupata shilingi 9000. Hii ilikuwa ni njia ambayo inatumika kuzidisha kujumlisha fedha kwa njia ya ulalo. Kwa hiyo utafanya haya maswali ili uweze kupima uwezo wako. Tuangalie maumbo au mafumbo yanayohusiana na fedha. Mafumbo ambayo yanahusiana na fedha. Vile vile kuna mafumbo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia, ambayo yanatambulisha ndani yake fedha. Mfano, Saidi alifuga kuku wawili, jogoo na tembe.
Baada ya miaka 10 aliwauza, walizaliana na kufikia 16. Aliamua kuuza kuku wawili kwa ajili ya sadaka. Kuku wa kwanza aliuzwa kwa shilingi 3600 na kuku wa pili aliuzwa kwa shilingi 6178. Je, Saidi alipata fedha kiasi gani? Kitendo anachofanya ni kuchukua zile fedha ambazo alikuwa ameuza kuku na kuweza kuzijumlisha kwa pamoja. Kwa hiyo utachukua kuku wa kwanza, thamani ya kuku wa kwanza utaweka juu kama inavyoonekana hapa. Vile vile utachukua thamani ya kuku wa pili utaweka chini yake. Vile vile utaenda namba tena inayofuata ni kujumlisha, kwa sababu aliuza. Kwa hiyo mwingine alivyouza thamani iliongezeka, haikupungua. Kwa hiyo itakuwa ni 3600 kujumlisha 6178. Kwa hiyo baada ya kuzipangilia namba hizi za fedha katika mpangilio mzuri, kitendo kinachofuata ni kujumlisha 3600 kujumlisha 6378. Kwa hiyo utapata jibu ya kwanza, jibu ya kwamba Saidi alipata fedha 9778. Kwa hiyo vile vile kuna zoezi ambalo tunaweza kulifanya ili kuweza kupima uelewa kutokana na haya maswali ya mafumbo ya kujumlisha fedha. Sasa tuangalie ile njia ya kwanza ilikuwa ni njia ya ulalo. Tuangalie njia ya wima inakuwaje. Tunapoambiwa kujumlisha fedha kwa njia ya wima ni tendo lile lile la kujumlisha. Kwa hiyo unachukua ile fedha yako ya kwanza ambayo umepewa, unajumlisha na kiasi cha pili cha fedha ambacho umepewa, lakini kwa njia ya wima. Kwa ulalo tulionyesha jinsi ya kupanga, na kwa wima na upanga kama hivi. Unajumlisha kwa kutoa thamani ya juu kujumlisha ya chini, unaweza kupata jibu ambalo lipo. Mfano wetu tumepewa hapa. Mfano tumepewa shilingi 4521, 4521 kujumlisha 2183, 1283. Kwa hiyo tunaweza kuzipanga katika mpangilio mzuri wa wima, ambapo hizi namba utapanga namba kulingana na thamani yake au ukubwa wa namba ulivyokaa. Kwa hiyo tunaona 4521 kujumlisha 2183. Jibu letu ni 6704, 6704. Kwa hiyo utaweza kupanga ile thamani ya fedha, ndivyo utaweza kusaidia kuweza kujumlisha fedha. Sasa kipengele kinachofuata tuweze kuangalia kutoa fedha. Fedha tunatoaje au ni namna gani tunatumika katika kuweza kutoa fedha? Fedha huweza kutolewa kwa njia ya ulalo au njia ya wima. Vile vile tunaambiwa kama kujumlisha fedha tulianza kwa njia ya wima na ulalo, na fedha nayo tunaweza kutoa kwa njia ya wima na ulalo. Tumepewa mfano wetu wa kwanza, tumeonyesha jinsi gani ya kuweza kutoa fedha kwa njia ya ulalo. Tumepewa 4561 kutoa 2364. Utapanga namba zako katika mtiririko ambao ni sahihi. Baada ya kupanga, kitendo kinachofuata ni kutoa. Utatoa, jibu letu litakuwa ni 2197. Kwa hiyo ilikuwa ni kutoa fedha kwa njia ya ulalo. Sasa tuangalie mfano wa pili ambao tunaona jinsi gani ya kutoa fedha kwa njia ya wima. 6986 kutoa 5434. Kwa hiyo utapanga tena hisabati zetu katika mtiririko sahihi. Baada ya kupanga unaweza kutoa. Jibu maswali haya kuongeza uelewa. Vile vile kuna mafumbo ambayo yanaonekana ya kutoa fedha. Vile vile nao unaweza kutoa fedha kwa mafumbo ambao utafuata mtiririko ule ule katika kutoa fedha. Tuangalie mfano mmoja wapo ambao upo kwenye mafumbo ya kuweza kutoa fedha. Suzana alipata shilingi 5380 siku ya Jumamosi na shilingi 2010 Jumatatu. Je, alipata jumla ya shilingi ngapi? Mwanahamisi alikuwa na shilingi 8300, alinunua nguo shilingi 3400. Je, alibakiwa na shilingi ngapi? Utapanga katika mtaratibu ule ule, utaanza ile kiasi kikubwa ambacho amekwambia utoe fedha, utafuatia na kiasi kidogo. Kwa hiyo kiasi chetu kikubwa nilikuwa 8300, kiasi kidogo 3400. Utachukua 8300 kutoka 3400.
Jibu ulilopata ndio kiasi cha fedha ambacho alikuwa amebakiwa nayo. Kwa hiyo mbele yetu kuna zoezi ambalo utafanya ili kuweza kupima uelewa, umeelewa nini kutokana na hii namna ya kuweza kutoa na kujumlisha fedha na kutambua thamani ya fedha. Mpaka kufikia hapo sina la zaidi ya kusema asanteni kwa kunisikiliza.
Purchase your tracks today.